Ayubu anapoteza kila kitu, anapoteza wealth, anapoteza family, anapoteza health. Three important things in life of a person. Anapoteza mali, anapoteza familia, na pia anapoteza afya. He lost everything. You can imagine, Sister Eliza, umepoteza pesa. Hiyo haitoshi. Umepoteza familia, haitoshi. Pia afya akafanya nini? Akapoteza. Akapoteza. Na niliwaambia katika ibada ya asubuhi ya kwamba the four books, the Bible has four parts. The New Testament has four parts. The Old Testament has four parts. The laws, the first five books, the laws. And then we have the wisdom books, Proverbs. But again, there is between those books, there is Job, ambayo inatufundisha kwamba even bad things can happen to good people. Huh? Bad things can happen to what?
Good people.
Ndio upate wapendwa, kuna Wakristo ambao tuko so judgmental. Kitu kishafanyikia mtu amefanya dhambi. Ni dhambi. Anapigwa na Mungu. Come on, who told you God is waiting for you to do something and he give you whips? Job lost everything. Yet at the end, God restored him double. Hallelujah. God restored him what? The pain was not the end of the story. When you see from God's perspective, church, you stop asking, why me? You stop asking, why me? Kwa nini tu mimi? Kwa nini tu mimi? Kwa hiyo kanisa tu watu, why me? Why me? Why me? Alafu unaweka emotions. You have to stop asking that and preparing to ask, what is God preparing me for?
Amen. Amen.
Ungekuwa na Daudi wakati ndugu zake wamemsahau kuchunga kondoo huko, aungejua ndiye angekuwa atawaredeem kutoka kwa kulipa ushuru. Ungekutana na Yusufu wakati ndugu zake wamemuuza, aungejua ni yeye ambaye angekuja kuwaokoa kutokana na njaa. Ungekutana na Esther alipotupwa katika utumwa, haungejua ni yeye angepata kibali machoni pa mfalme na akuwe malkia. Everything you are going through, don't ask why me. Ask yourself, what is it that God is preparing me for? Some of you, God is preparing you for great apostles. Some of you, God is preparing you to be great women and men of God. People that will influence destinies. But you cannot get there until God prepares you. God does not use people that he has not prepared. He prepared people 40 days. He prepared Moses 40 years. He prepared Jesus 40 days of prayer and fasting. Even you, stop asking why me? Kwa nini nimelala njaa? Abantu basi bimbaza mkanisa. Nibali baba mena bora. Nzinda akaduka zakalinde kuni chali noramba. Stop asking. Hallelujah. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone maisha, mtazamo wa Mungu. Mambo ya Mungu sio kama ya wanadamu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. I have two things to say. Number what is number what, Sister Maureen? I don't know. Number what?
4.
Number 4. God sees possibility when humans see impossibility. Wanadamu kila mahali wanaona vitu haiwezekani, lakini Mungu anasema yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of Luke 18 verse 27, when people see limits, God see miracles. Wakati watu hawaoni, even before that, about open that, but there is one that Luke 1:7, that whatever is impossible with a man, it is possible with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Luke, are you able to remember? Pastor Howard, please help me to flow. Help me to flow. Hallelujah. This year may you see things from God's perspective. Wacha kuona tabu. Kama saa hizi tu wengine wanasema, oh, madhe vita, oh, oh, madhe vitu na vinini. Wengine mshaanza kununua mafuta mmeweka kwa nyumba. Vitu na vinini vitapanda.
Yesu apewe sifa. Hallelujah. I said Luke 18:27. Okay. It's okay. Okay, you see, wapendwa, when people see limit, God sees what? Miracle. Because perspective determines courage. Mtazamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we here, church? Let's read together. The Bible says that. Lamont, let's read like people. Tutumie school fees. 1, 2, 3. Yes. Yes. That are possible with who? Come on. There are things that are going to be possible in your life. You will build that beautiful house. Come on, I say you will build that beautiful house. Come on, you'll get that beautiful marriage. Come on, that door is opening for you in Jesus' name. This year will not end the way the enemy has purposed for you. Something is possible for you. That I believe in God of impossibility. Mungu anayeweza yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. If you believe that, shout a big amen.
Amen.
God is able to do what man cannot do. Wajamaa wanapelekea Yesu. Unajua wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa wasoma hesabu za mbele. Wanamwambia Yesu, masaa ni mbaya, masaa ni nini? Mbaya. Hawa watu tuko kwa, wako kwa, unajua walikuwa kwa wilderness. Tuachilie watu waende nyumbani mapema. Maana walikuwa wamepiga survey, wamejua already kuna kijana ako na samaki ngapi? Ilikuwa samaki ngapi? Mbili na mkate ngapi? Wakajua Yesu akikula mmoja sisi tutajipanga na hizi zingine. So walikuwa wana release watu waende. Hao hapa kwa wamefanya. Unajua kuna watu wanakuanga na mahesabu za mbele. Hawa watu wanapenda kaa karibu na mchungaji, unapanga vizuri. But Yesu anasema sana, wacheni watu. Alafu anauliza, mna nini? Wewe imagine, anauliza mna nini? Anasema kuna kijana, walijuaje mapema? Out of 5,000 people walijuaje kuna mtu ana samaki tano pale? Wamepiga survey, wameangalia. Wamepiga darubini, wamepiga search, wamejua kusema kuibana. Yesu akasema, kaeni chini. This church that we are going to do things that in human eyes we cannot do it. But we are doing it because we can do all things through Christ who strengthens us. Hallelujah. Bwana anaenda. Tunaenda kufanya. Na naomba hapo kwa hiyo familia, kila mradi unataka kufanya, may you do it in the name of Jesus. Zakaria anaandika anasema, not by might, neither by power, but by the Spirit of God. Maandiko yanasema, and he who began a good work in us, he will see it to completion. You will not begin something and die prematurely. You are going to achieve that which God has ordained for you. Somebody shout a big amen. Hallelujah. I say hallelujah. Lastly, somebody say lastly. Pastor, I hope it is lastly. God sees the heart and not the appearance. God sees the what? Mungu anatazama nini? Ndio maana me, whatever I do, I do it with my heart. I do it with my heart. Ndio sometimes na watu wanaongeanga, nasema wacha tu waongee, but so long as in my heart I know what I was doing. Sikukuwa na mawazo mabaya. Yaani moyo. Kuna watu wanaweza fanya vitu lakini mioyo zao hapa nje wamevaa. Ndio unapata watu wa dini wanavaa nguo nyeupe lakini wako na mioyo nyeusi. The Bible gives us a story of Samuel when he wants to go and anoint the king of Israel, David. And he went in the house of Jesse in the book of Samuel chapter number 16 verse 7. And you see, by the eyes of the father of those young people, that is how human they judge. Wanadamu wana judge by appearance. Wana judge by the status. By appearance? Wana judge by appearance. Kuja kwa kanisa wanaangalia, wanaangalia. Wanaona, hey, wapendwa, sometimes appearance is so deceiving. It's deceiving. Unaweza fikiria mtu amepiga luku ana pesa na kumbe kuna fuliza mpaka kuna na simu ya kulipa mdogo mdogo. Lakini yule mtu mwenye anakaa tu sha da, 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 ametulia, amelibi ndugu yangu ya ibamika zai. Appearance sometimes. Na unajua kwa kanisa watu wanakuwa na fake appearance. Ndio unasikia maandiko Mungu mara kwa mara God has anasema kwamba these people they worship me with their mouth but their hearts.
Moyo wako ya kwamba kitu unachofanya ikuwe na moyo, sio kwa sababu ya appearance. You see, na watu pia tunapenda kujaji watu by status. Na ndio maana hii kanisa we don't have status. Oh, nilienda kuhubiri Turkana, huko Turkana watu wenye wamesoma wanakaa huko. Wenye hawajasoma wanafanya nini? Nilisikia niko uncomfortable, lakini nani Mungu ni nani? Nikatafuta andiko ile inasemanga and there is no Jew, there is no learned. Nikasisitiza hapo. By the end of the service kila mtu alikuwa sharp. Hakuna mambo ya status. Ati walio na nyumba si zenye ziko na tiles na wenye wako na nyumba zenye hazina. Unajua kuna makanisa wanakaa namna hiyo. Paka wengine wameleta paka milango. Oh, hawa ni wa Wakirima, hawa si ni wa hawa ni wa. We have no status. Hao ndio wanapata si salary hii. Here we are all children of God. God does not look at status. Bwana Yesu asifiwe sana. You see, and another thing, wanadamu wanaangalia positions. Na ndio Mungu atusaidie sana. Ukiona mtu amekuja kwa kanisa mwenye unasikia, unaona ndio ushers wanaanza hiyo upepo na ukasumba ishindwe mfululizo. Everybody is important. Akuwe ni mtu ambao sio pana position. Mtu ana kawaida msalimie, mwambie karibu to the house of God. Somebody shout a big amen. Hallelujah. Wapendwa, wanadamu wanaangalia hizo vitu, but God looks at the heart. Anaambia, but the Lord said to Samuel, do not look at his appearance or at his physical stature, because I have refused him. I have refused him. I have refused him. Wapendwa, hakuna kitu mbaya kama kukataliwa na Mungu. Nile tu wanadamu kukatae. Mungu anaambia Samuel, the same Samuel anasema kwamba nimewacha don't keep on crying over Saul because I have chosen somebody else. Wacha kulia wapendwa, na kuna kitu mbaya kama hiyo. Na unajua wakati mwingine kuna watu ambao Mungu anawachanga, anawacha namna hiyo. A prayer as a church, may God not leave us. Maombi yetu kuwe manukato machoni pa Mungu. Unajua kuna kanisa inaweza kuwa kwamba Mungu aliondoka na watu wakabaki wanapiga makelele. Ni kupiga tu mayowe na watu wanatoka kwa kanisa wamechoka, mioyo zao ziko na uzito. I pray that as we are coming here, that our hearts may be pure. Our hearts may be pure. Haijalishi, you know that Jesus when he's teaching on prayer, anasema watu wawili wakakuwa mbele za Mungu, mmoja mfarisayo na mwingine alikuwa mtoza ushuru. Mfarisayo akaenda mbele za Mungu akasema, Baba, ninatoa fungu la 10, ninaomba mara tatu kwa siku. Alafu yule jamaa akasema, mimi mtenda dhambi, sifai machoni pako. Yesu akauliza, between the two. Between the two. It's all about the heart. That's why mimi naambiaga nikuja katika nyumba ya Mungu sijali. Wengine hamjui Mungu amenifanyia nini wiki mzima. Hamuelewi. Mkiona nikidansi nikiinama nakumbukanga, alafu nainama zaidi kwa sababu nakumbuka hii ni nzito. Ni nzito na ai yasema. Sasa wewe unashangaa nini mbaya na mchungaji? You don't understand my heart. I don't understand my heart. And all of us ni vizuri tumwage mioyo zetu mbele za Mungu. The difference between Saul and David was the heart. David alikuwa anavunjika moyo, anasema Mungu, niumbie moyo safi, niumbie moyo uliobondeka. Wengine tuko na mioyo ngumu, lakini katika ibada hii naomba ombi ambalo Yeremia aliomba, akasema waondolee mioyo za mawe na upatie mioyo za nyama. Hallelujah. We have to see from God's perspective. Na kwa hivyo, in conclusion, this is what I'm saying, church, that seeing from God's perspective requires spiritual vision. Lazima ukuwe na maono, spiritual sight. Spiritual sight, uwe na macho ambayo ni ya kiroho. Na haya mambo yanakuja through number one, prayer. Kwa sababu prayer aligns our heart with God's will. Maombi yana aligns our hearts with God's will. We become to align with mapenzi ya Mungu. Your will. Prayer. We don't pray because we have problem.
We pray because we want to align with the will of God. We just love God. We love it. And that's why unapokuja kwa ibada Jumapili, hakikisha umekuja mapema. You may have time to pray, to align the will of God. Kwa sababu usipoenda na mapenzi ya Mungu, utang'ang'ana, utang'ang'ana. Itakulia tu. So spiritual sight come from prayer. Spiritual sight come from the word of God. Wapendwa, scripture renews our thinking. Maandiko yanafanya unakuwa unafikiria kama Mungu, unaanza kufikiria kama Mungu. How your thoughts become the thoughts of God. Where men are seeing death, you are seeing life. Where men are seeing failure, unaona uzima. What do you see? Hallelujah. What do you see? Do you see your children? Unasema abana banga umene baraza kuli na bambezi soni. You see how people sometimes say. And our parents say, mwendo raza kuli bindi bindi. Naona hii siku ni kama itawaka. Ni kama itawaka. Sioni. Sioni. I pray that you begin to see goodness in your life. For the word of God says that goodness and mercy shall follow me. Not in some part, not when Ruto is not the president, not when sijui nani, oh, sijui Team Sifuna will be the president. No, goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Hallelujah. All the days of, and those days include when anybody is the president or anybody is a governor. You hear believers, they say, Omane, nakowe kurai, unana ase konere. Come on, are you serious? You are thinking. You know, Pastor Mesa, the Bible tells me that a servant of God by the name Elijah, kulikuwa na ukame, lakini Mungu aliamrisha the raven wakuwa wanambebea mkate na nyama kila siku. Wapendwa, na alikuwa na mahali maji ilikuwa pale, na hiyo maji ilipokauka Mungu akamwambia teremka Sarepta. Na anampeleka wapi? Kwa mama mjane, sio kwa milionea. God can use anything. Even here in Vihiga utaomoka. Nasema utaomoka. Nasema utaomoka. In that business, God is going to increase it. Every day open that business and say that it is you, God, that give us power to create wealth. Today I'm creating wealth in this business. You say that it is you, God, that say you will bless the work of our hands. Hii biashara ya kuuza mboga ni kazi ya mikono yangu. Panua hii biashara, bariki biashara, nikatengeneze mali kutoka kwa hiyo sukuma. You will begin to be a supplier of sukuma in Vihiga County. You will begin to be a millionaire. Come on. Somebody change your way of seeing things. The problem is your perspective. Oh, omanene bwana nikuuza na bantu ba chini chini. Kuina bantu saba biashara ndogo ndogo. I'm not a somebody of biashara ndogo ndogo. I'm the next millionaire in this region. That is how I'm seeing yourself. If you don't believe, I believe. And so I say, and I declare on my voice, the Lord shall do it. The Lord shall perform it. For he will grant us the desires of our hearts. What do you see? Allow me to finish, child of God, today. Wapendwa, nimesema the word of God is scripture renews our thinking. And of course the Holy Spirit, the Spirit reveals God's mind. Unahitaji Roho Mtakatifu. When you see from God's perspective, you gain peace. Wapendwa, watu wengine hapa tuna amani kwa sababu unaangalia vile watu hapo village wenyewe wanaangalia. The Bible says in Philippians, I think it's Philippians, yes, chapter 4 verse 7, that and the peace that surpasses every human understanding. Yeah? Philippians chapter 4 verse 7. Hallelujah. Unapenda Bwana. Hallelujah. Ulisema naposhindwa nikuite Bwana hivi leo. Oh, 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 and the peace of God which surpasses all understanding. Wangu When you see from God perspective, wapendwa, fear reduces. Some of you have fear. I don't know what fear you have, but when you see from God perspective, fear reduces. When you see from God perspective, faith increases. When you see from God perspective, peace settles in your heart. Hallelujah. You may not understand everything, but just trust the one who sees everything. I know some of you will not understand. You say, Pastor, kwani? You say, just trust. See from God's perspective, it changes everything. What looks like delay, it has become divine timing from God. What looks like opposition become divine promotion. Ile watu wanakaa ni opposition, unapata kwamba umekuwa promoted. Watu wanakuoppose, wanakupropose, inakuwa divine promotion. What looks like pain becomes divine preparation. And God is inviting us today to lift our eyes before our circumstance, beyond our circumstance, beyond everything, and to look at what He wants to do in our life. In the book of Colossians chapter 3 verse 2, that's the last scripture, Pastor 1. Colossians chapter 3 verse 2. Ulisema naposhindwa, oh, Bwana, yeye usiache peke yangu, Mungu wangu. Church, let's read together. The Bible says what? 1, 2, 3.
Set your mind on things above.
Yes.
Not on things on earth.
Repeat again. Set your mind on the things above, not on the things above. I declare today in the name of Jesus, may your eyes begin to see from God's perspective. I declare today, as you begin this new week, this new month, may the Lord help you to trust in His plan and not your own understanding. I pray that may you align with the thoughts of God. Let your life reflect divine perspective and not the economy of this country. I pray this new beginning week, all of us that are sitting here, we will not look at life at a place of disadvantage. We will look at life at a place of advantage. And everybody shout a big amen.